Mwanaume uliye naye sasa hivi unaona kabisa kwamba kwake ndoa unaye?
Siwezi kujua maana watu wanaigiza sana kwenye mapenzi.
Unampenda?
Of course, nampenda.
Una uhakika tukimpigia simu sasa hivi tukamuuliza kama anakupenda atajibu anakupenda?
Sijui sasa.
Eh?
Sijui kama atasemaje.
Ni kijana kama wewe au ni mzee? Na unahisi tukimpigia tukamuuliza mpenzi wako ni nani atataja ni Yuve?
Mzee? Ndio.
Okay. Tunampigia mume wa Yuve jamani. Ah, mume mpenzi.
Mume jamani.
Mpenzi, si ndio? Okay, inaita. Subiri tusikie majibu yake. Kaka mambo vipi?
Safi.
Kama kawa?
Kama kawa.
Waligani mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Leo ikiwa ni siku nyingine njema sana, tunakukaribisha na tunakushukuru sana wewe ambao umefollow page zetu, lakini vile vile asante kwako ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Leo niko na Yuve, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Once again nimekuja kuzungumza naye licha ya kwamba kama wiki tatu zilizopita tulifanya naye interview kuhusiana na migogoro ya kimapenzi iliyokuwepo kati ya yeye na Mgogo. Lakini sasa hivi tumekuja kuzungumza naye kuhusu issue nyingine tofauti kabisa. Nadhani labda kwenye pita pita zako mitandaoni uliwahi kukutana na hii video clip ambayo ni ya Yuve, anaonekana akiwa na msanii B2K.
Kumbe waongo wa mafala, kumbe wananitaka. Kumbe waongo wa mafala, kumbe wananitaka.
Hii video clip ni miongoni mwa video clip ambazo zinadaiwa kuwa chanzo cha ugomvi wa Yuve na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Mgogo Classic, msanii wa muziki wa hip hop. Sasa nimeamua kuja kuzungumza naye ili tujue situation ilikuwaje hadi wakafikia huku yeye na B2K. Yuve, vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Upo?
Nipo.
Mambo yanaendeleaje?
Poa tu, tunamshukuru Mungu.
Licha ya kuachwa lakini unaendelea kupendeza kila siku.
Kawaida.
Kawaida. Umependeza sana.
Asante.
Huu msuko wa shilingi ngapi?
Jamani. Nimesukwa bure.
Umesuka bure? Umependeza sana lakini. Mimi ni wangapi leo kuambia umependeza?
Hata sijui wangapi maana ni wengi.
Ni wengi.
Ndio.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinanivutia sana kwako ni pamoja na rangi yako. Una rangi fulani hivi, wengine wanaitaga kama chocolate fulani hivi, amazing. Huwa unajisikiaje kuwa black girl kama ulivyo?
Ndo jinsi nilivyoambiwa ndio.
Okay.
Najisikia vizuri sana.
Hujawahi kufikiria labda wakati mwingine kuitafuta rangi nyeupe, labda unaona na mimi kuna wakati natamanigi bwana niwe mweupe?
Hapana. Sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi nimeamua kuja kuzungumza na wewe kwa sababu ni miezi kadhaa imepita, ni miezi mingi by the way nadhani tangu mmetrend wewe na B2K juu ya ile video ambayo mlionekana mkiwa mko pamoja, mlikuwa mko location, si ndio?
Ndio.
Mkiwa mko location mna shoot video, lakini mara ghafla ni kama B2K akaonekana kuwa kwenye moment fulani hivi ambayo iliwashangaza wengi. He, imekuwaje tena watu wapo location wana shoot video, mbona kama tena B2K anaamsha mashetani? Nini ambacho kinaendelea? So naona comment za watu zilikuwa nyingi sana, lakini ulikuwa hujapata nafasi ya kuzungumzia ile moment. So leo nimeamua kuja kukuulizia kiundani zaidi na kwa utulivu ili utueleze nini ambacho kilitokea hadi hayawi hayawi yakaanza kuwa.
Yaani pale shida ilikuwa ni hiyo nanili hiyo nguo ndio ilikuwa haina zipu. Zipu ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo alikuwa anaitengeneza. Si unajua tena wabongo. Hapo tulikuwa tunashuti na nahisi hicho kilikuwa kipande cha mwisho. Ndio hivyo.
Kwa hiyo nguo ilikuwa ina zip.
Ndio.
Wewe uligunduaje haina zip?
Yaani kabla hata hajavaa hiyo nguo tulikuwa tumeiona na yeye mwenyewe alisema naombeni mnibadilishie nguo ni mbaya. Vaa hiyo hiyo. Ndio hivyo.
Kwa sasa kipindi mnashuti, we ghafla ukajikuta na wewe mkono umeteleza.
Mkono umeteleza wapi?
Si kama video inavyoonyesha inaonekana kama kuna namna wewe unamshika hivi.
Aka, mimi sijamshika jamani. Sijamshika. Hapana.
Okay.
Sijamshika.
Ila
Sijamshika mimi. Kumshika kwa sehemu gani?
si pale ambako zipu ilikuwa ndio imeharibika.
Hapana. Mimi sijamshika.
Lakini wewe uligundua kwamba jamaa mzuka umepanda.
Hapana, sikugundua. Kitu kwanza nilipoposti hiyo video Nikaja kuona kwenye comment. Comment zikawa nyingi. Ha, ndo na mimi nikaangalia. Oh.
Acha uongo basi, kumbe hukuona hukujua kweli?
Ndiyo kweli sikujua chochote. Mimi niliposti tu kama challenge nyingine.
Sasa
Comment ndo zilinifanya mimi nikagundua, oh, kumbe kuna kitu hapa. Ndio.
Baada ya wewe kuona sasa ukajisikiaje?
Sikujisikia vibaya lakini.
Ulijisikia vizuri?
Ah, hizo tu.
Easy. Okay. Wewe na B2K mmewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Hapana.
Hamjawahi?
Hapana.
Kuwa tu mkweli.
Kweli?
Hamjawahi?
Hatujawahi.
Sasa kwa nini ilitokea ile situation wakati hamjawahi kuwa na mahusiano?
Si nimekwambia shida ilikuwa zipo.
Wewe unasema shida ilikuwa ni zip, lakini tunatamani kujua ni kwani kila ambao hawana zip ndo jogoo huwa wanasimama vile?
Hapana, sasa mimi siwezi kusema kama ni zipu, ndio. Naweza nikasema zipu. Na sijui, maana hiyo ni mwili wake. Sijui kama ilikuwa ni miamko, kama ilikuwa nini, sijui.
Okay. Lakini wewe pia baada ya kuona vile ulijisikiaje?
Kujisikiaje? Ilikuwa poa tu mbona.
Ile ndio ilikuwa scene ya mwisho.
Ndio.
Baada ya kutoka pale mlienda wapi?
Tulienda kula.
Mlienda?
Kukula.
Mlienda kula nini?
Tulienda kula chakula jamani.
Wewe na yeye.
Ah, tulienda wote wote na timu zangu zote.
Okay. Mkiwa pale location ulikuwa na mpenzi wako au mpenzi wako alikuwa yupo?
Mpenzi wangu hajawahi fika hata studio. Hata nikiwa studio hajawahi kanyaga.
Okay.
Hata nikiwa location ama kufanya challenge hajawahi.
Yuve anapenda sana wanaume wa design gani?
Mimi napenda wanaume warefu maana mimi mwenyewe mfupi. Mimi napenda wanaume warefu, weusi.
Unapenda wanaume warefu afu weusi. Kwa nini unapenda sana wanaume weusi?
Ndio hivyo tu, yani ndio hivyo. Ndio hivyo napenda wanaume weusi. Sababu tunalingana. Lakini hata mpenzi wangu ni mweusi. Ila tofauti. Rangi yangu na ya kwake tofauti.
Okay. Unapenda wanaume wenye vifua vipana au wa kawaida au wale ambao wamejazia six pack?
Wa kawaida. Wa kawaida.
Upende wanaume wenye six pack?
Sio kwamba siwapendi, nawapenda wote.
Unahisi kwenye mahusiano six pack inakuwa ina faida gani?
Haina faida yoyote. Yaani ile ni kama sijui nisemeje. Haina faida yoyote.
Okay. Mara nyingi hili ni swali la kimiayusho lakini huna budi kulijibu. Ukiwa kwenye mechi unapenda isipite dakika ngapi?
No comment.
No comment. Kweli? Okay. Kwa nini unapenda sana mziki?
Kwa nini napenda mziki? Yaani ni kitu ambacho, yaani tuseme cha damu tu. Toka tumboni kwa mamangu nahisi.
Okay. Wazazi wako wanasupport wewe kuwa mwanamuziki? Hawapendi.
Hapana.
Wazazi wako hawapendi kabisa uwe mwanamuziki.
Hawapendi.
Hawapendi kabisa. Kwa nini wewe unaendelea kufanya muziki wakati wazazi wako hawapendi wewe uwe mwanamuziki?
Wazazi wangu wameshamaliza.
Una maana gani kusema ushamaliza?
Wazazi wangu wameshamaliza mambo yao. Kwa hiyo na mimi natakiwa nifanye vitu vyangu. Lakini sio wote ambao hawapendi niimbe kwenye familia. Ila wazazi
Hawapendi kabisa. Hawapendi kabisa, hawataki.
hawataki.
Sababu moja ambayo huwa wanakupa ya msingi ambayo inakusababisha wao wasipende wewe kuwa mwanamuziki.
Yaani hapo wanachoniambiaga mimi ni kuhusu Freemason, sijui kuua watu, hawataki.
Kwa wazazi wako hawataki uwe mwanamuziki, wanahisi kwamba ukiendelea na muziki kesho unaweza ukawa Freemason.
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Ushawahi kuifikiria ndoa?
Mimi mwanamke jamani lazima.
Unaifikiria sana ndoa. Unahisi kwamba ukichelewa sana unaweza kuolewa ukiwa na miaka mingapi?
Nikichelewa sana. Sasa mimi sio wa kusema hivyo, maana ni mwanaume wangu ndo wa kuamua.
Mwanaume uliye naye sasa hivi unaona kabisa kwamba kwake ndoa unaye?
Siwezi kujua maana watu wanaigiza sana kwenye mapenzi.
Kwa hiyo huwezi kujua kama atakuoa kwa sababu maigizo ni mengi.
Ndio.
Unampenda?
Of course, nampenda.
Una uhakika tukimpigia simu sasa hivi tukamuuliza kama anakupenda atajibu anakupenda?
Sijui sasa. Sijui kama atasemaje.
Ni kijana kama wewe au ni mzee?
Mzee?
Au ni mbaba?
Mbaba? Hapana, mimi sitaki laana.
Ni kijana. Ni kijana.
Ni kijana ndio.
Hebu unaweza kunisaidia namba yake mara moja?
Jamani.
Tujaribu kumpigia.
Naweza.
Na unahisi tukimpigia tukamuuliza mpenzi wako ni nani, atataja ni Yuve?
Ndio.
Asipotaja?
Atataja.
Okay. Kweli.
Kweli?
Kweli.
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 Umemwaga unakuja kufanya interview au hujamwaga?
Sijamwaga.
Sure hujamwaga?
Ndio, sijamwaga. Sasa sijaongea naye toka asubuhi.
Okay, naomba nitajie namba.
Hii hapa unataka watu wote
Namba
waangalie.
nitaficha mbili za mwisho. 06 994 5 3 1. Okay. Tunampigia mume wa Yuve jamani. Ah, mume mpenzi.
Sio jamani.
Mpenzi, si ndio? Okay, inaita. Subiri tusikie majibu yake. Kaka mambo vipi?
Safi.
Kama kawa?
Kama kaa.
Bana, unaongea na Simon hapa eh?
Ah.
Bana, mimi nimekupigia simu hapa, nipo kwenye interview na mpenzi wako.
Eh.
Sasa tumemuomba tukupigie simu angalau kwa sababu huko anatuambia kwamba wewe ndio wa kwake wa kufa na kuzikana. Sasa tumeomba tukupigie ili tujue kwa kweli kama kweli ni mpenzi wako au ndo anatuletea miayusho tu.
Ndo mimi.
Ndo wewe.
Mm.
Hivyo ndo unaitwa nani?
Muda.
Nani?
Muda.
Ah, Muda.
Mm.
Mpenzi wako anaitwa nani kaka?
Sauti mbona kama ya sabu.
Eh? Kaka bebi wako anaitwa nani?
Eh, najua alokutuma wewe unamjua.
Eh? Kaka bebi yako anakusikiliza hapa, ndo tunataka umtaje tu kwa majina, anaitwa nani? Hello?
Nimemtumia message hapo.
Eh?
Nimemtumia message mwambie akuoneshe.
Ah, sasa meseji ya nini tena? Si tupo naye hapa tunasubiri tu utaje kwa jina kaka, meseji tena? Mbona anakata simu? Eh? Tujaribu kumpigia tena, au sio? Jamani, amekata bwana. Mpenzi wa Yuve amekata. Tujui ajiamini au vipi?
Ametuma message.
Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza tumsikie. Mbona simu hapokei tena? Mbona hapokei simu?
Sijui.
Eh? Mbona hapokei simu?
Sijui anaogopa nini.
Hujui?
Sijui anaogopa nini.
Anayekupenda unahisi anaweza akaogopa kweli kukutaja kwenye interview?
Hapana.
Sasa hapa unahisi nini kinaendelea? Eh?
Ishapata majibu jamani.
Yuve amepata majibu gani?
Sasa siwezi kuongea jamani.
Huwezi kuongea. Unaonaje? Tuendelee kumpigia au tuachane naye?
Simu unayoipigia haipokelewi.
Achana naye.
Tuachane naye.